Nimeona msanii wa gospel Embarambamba.
Ni msanii wa gospel? Are you sure?
Eh, si anaimba mambo ya gospel yule? Kwani ni msanii wa aina gani? Si msanii wa nyimbo za Injili?
Yule ni content creator. Yule na Pastor Ng'ang'a hawana tofauti.
Si msanii.
Simwite msanii wa Bili mia bwana.
Pastor Ng'ang'a ni pastor, bro. Ako na vibanda na alizifunga funga kadhaa.
Bili mia bwana.
Huyu Embarambamba ni msanii wa gospel. Tusidanganyane. Anaendeleza injili ya Mungu.
Injili ya kuwa uchi.
Sasa kitu ambacho kimenishika sana, nimekuwa nikiona akifanyafanya mambo, lakini nilikuwa nasema ah, ni sawa, apige tu. Kuna kati Ezekiel pia alisema daktari atamsaidia, Wakenya wamsaidie. Unaona? Sasa leo nimeona kuna ngoma ambayo ina coming soon ile. Imeandikwa coming soon. Anasema yuko uji. Kumaanisha yuko uchi, kwa sababu kuna binadamu ambaye anaweza kuwa porridge. Make uji kwa lugha ya Kiswahili sanifu ni porridge, sio? Ambayo imepikwa na unga. Inaweza kuwa ngano ama sima. Lakini anavyoimba yeye anasema yuko uji.
Mimi nauliza hivi.
Uliza.
Relevant authorities ziko wapi?
Wasema BASATA yetu imelala.
BASATA yetu iko wapi? Eh? Bili mia.
Eh?
Serikali yetu iko wapi? Kanisa liko wapi? This is someone ambaye asiposhughulikiwa mapema atajihama hata yeye mwenyewe. Sio kama unanielewa? Whatever Embarambamba is doing is blasphemous. Sio kama unanielewa? Huyu Embarambamba, the earlier atasimamishwa the better. What is that?
Yani bwana.
Hii kupatia Wakenya uhuru wa kufanya vitu, unamfanya mpaka Wakenya wanavuka uhuru wao na kufanya vitu vya maajabu ajabu. Mwingine juzi ameimba anataka eti Yesu sijui amfanye nini,
Yesu amnyandue, amtie.
ati apate mimba ya imani.
E bwana, tunawapigia wote leo hii.
What is that? What kind of nonsense is that?
Wacha tuanze na Chris Embarambamba.
No, unajua it's high time tuambiane tu kweli, watu waache ufala tu.
Hapa kwetu ni nani afaa angalie? Maana wakati wa Ezekiel alikuwa anaangalia sana daktari yule.
Yani ilikuwa KFCB ile.
Sasa hii inasimamiwa na nani?
Siko sure, lakini no, it is too much.
Hii sio.
Halo.
Chris Embarambamba.
Halo.
Habari ya jioni.
Mzuri.
Naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Wawa.
Uko hewani ndugu yangu.
Aya, Embarambamba mwenyewe msanii wa Kenya.
Wakenya milioni 47 wanakusikiza sasa hivi, ukisema wawa, ujue ni masikio zaidi ya milioni ngapi? 80 na because masikio ni mawili mawili.
Ni ukweli ni
Uko maeneo gani?
Niko saa hii niko Kisii.
Ehe.
Natembea tembea hivi kuangalia vile watu wananiongelea, vile watu wananisikiza, kuuliza uliza watu vile naendelea.
Na watu wanasema aje?
Wengine wanasema uko sawa.
Ehe.
Wengine wanasema unachoma picha bwana.
Kama leo lakini leo umechoma bro.
Hapana, hii ya kusema niko uchi.
Eh.
Unajua kwa utapata mtu anakusengenya.
Ehe.
Lakini akifika kwa kanisa anajiita mtakatifu. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu anamuona kama hako uchi.
Ehe.
Anachukia mtu, anataki mwenzake. Mungu anakuona huko uchi, lakini yeye anaona anavaa nguo tu.
What are you saying?
Sasa so uko uchi kiimani.
Uko uchi kwa ile vitu Mungu amesema tufanye. Utimizi, wewe unataka kufanya vitu yako. Unataka kusema ujue ni mbaya, Baruku ni mbaya, Mwalimu ni mbaya. Nikifika kwa kanisa nasema Mungu nionee huruma.
Na kumbe uko uchi.
Kumbe uko uchi mbele ya Mwenyezi. Anakuona uko uchi tu.
Sasa Embarambamba. Ni sawa umeimba, sio? Ilikuwa ni lazima utuonyeshe uchi wako kweli?
Unajua Embarambamba is a comedy gospel comedy.
So you are a content creator, you are not an artist.
Lazima yani nikifanya nikiimba wimbo ya Mwenyezi Mungu, lazima niweke vitu kama comedy hapo, unacheka kidogo, inakustua ili unifuate ile vitu unafanya.
Sasa kuonyesha uchi wako ni comedy kweli hiyo?
Si kuonyesha uchi, niliweka kitambaa kurosi.
Lakini uliweka kitambaa lakini inaonekana. Alafu ulikuwa unaitingisha tingisha.
Yaani niko uchi, yaani ile kutingisa ni ile kukwambia hapo vile inaonekana kutoka ndani ya kitambaa. Sasa kwa Mungu akitoa hiyo kitambaa unaonekana huko uchi hivyo.
Bro, are you okay? Are you okay?
I am okay. And I am okay in Kenya. I spread the word of God. Lazima watu tuelekee digital. Vile mko hapo mmeweka watu digital kwa redio yenu. Lazima hata mimi hii injili natupa, lazima nilete watu digital, nisikwambie ile maneno ya zamani ya bunuwasi.
Leo hii KFCB na maafisa wake wakikufungia kwamba usiimbe tena kwa sababu ya kudhalilisha jamii Na indecency, itakuwa umekosea kweli?
Indecency.
Watakosea kwa sababu unajua tuko na pupu na viziwi. Sasa vile nilikuwa natingisa hata hii kisiwi anasema hii ni nini, anaelewa haraka. Ile sauti inafanya
Are you even serious, Embarambamba? Bro, we don't have a country.
Embarambamba,
We don't have a country.
Niaje?
Nikuulize brother, uko na family?
Niko na familia ya watoto watano.
Na mke mmoja ama wake wawili?
Hapana, mke mmoja ni yule anasababisha ile nguo ya matope tu.
Mke mmoja. Na wana approve whatever unafanyaga kwenye mitandao? Are they okay with whatever you are doing?
Yeah, wanafurahi kwa sababu tangu ni wasae walikuwa wananielewa kidogo kidogo, ni ile walikuogopa hii ya matope. Ndio walifika katikati wakasema, "Hey, daddy, unatustua kwa matope, unararua nguo mpya kabisa ya 5,000. Ni kitu gani inakuwa sasa?" Hapo ndio walistuka, lakini wakakuja kwa kanizoea.
Wa unapataga nini baada ya kufanya hizi vitu zote, hizi stunts zote? What do you get?
Napata unga mezani.
Okay.
So there are people who pay for that.
Napata nguo nafaa, watoto wanaenda shule mzuri.
Okay.
Na injili inaendelea.
Hauoni kwamba itakutoa kwenye injili kwa sababu nimeona wanawake wengi wamependa ulichofanya na wameingia katika inbox yako? Huoni kwamba utatoka katika ndoa, Embarambamba?
Hapa sitoki nje, unajua wakinielewa, unajua ni wale watu wanasikiza number one, wanaanza kuchat tu, lakini wakinielewa nyimbo zangu pole pole mpaka mwisho watapata niko na message. Lakini wakiharakisha kusikiza watapata hii mtu wacha ya miso kabisa atoka hapa aende Kongo.
Shukran sana Embarambamba kuongea nasi hapa Radio 47.
Haya, nikifika Chumapo Nairobi lazima niwatafute tusalimiane.
Haina shida ndugu yangu, asante sana.
Ah, God bless you.
Hebu tuimbie kidogo hiyo ya ninio ya uchi.
Uchi. Niko uchi wenzangu, niko uchi mbele ya Mwenyezi Mungu. He, uko uchi. Niko uchi. He, niko uchi. He, niko uchi wenzangu, niko uchi mwalimu, niko uchi.
Asante sana Embarambamba.
Niko uchi. Alafu kuna ile ingine nasema sikilia mti.
Asante sana.
Ilete sasa nimwagie mwaga, sasa nimwagie mwaga, mwaga baraka, mwaga, sasa nimwagie mwaga. Nataka
Asante sana Embarambamba.
Nikuingize, nataka nikuingize ndani.